Taarifa za kupotea kwa Kitengela 3 zilienea kama moto wa nyika. Wako wapi vijana watatu Aslam na kakae Jamil Longton na mwanaharakati Bob Njagi? Mwezi mmoja bila taarifa za waliko vijana hawa. Si wazazi pekee, hata polisi waliodaiwa kuwa watekaji nyara pia walisema hawajui waliko vijana hawa. Vipi watu wapotee bila hata serikali kujua waliko? Lakini si jambo geni, kwani visa vya utekaji nyara vimeshuhudiwa sana, hasa katika kipindi cha maandamano ya Gen Z. Angalau kipindi hiki familia za watatu hawa zimeiona nguvu ya umma baada ya shinikizo kutoka kwa watetezi wa haki za binadamu na chama cha mawakili nchini LSK katika kesi iliyowasilisha mahakamani ikiwataka polisi kuwaachilia huru watatu hao wakiwa hai au maiti.
Mimi nawashukuru Wakenya.
Video hii katika mitandao ya kijamii iliwapa wengi afueni na kusitisha tetesi tofauti kuwahusu.
Tumeweza kuachiliwa leo usiku wa kuamkia leo sehemu ya Gachie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja hapo, ndio tukaomba mahali tukacharge simu na tukaweza kucommunicate na familia kuwa tumewachiliwa na tuko hai.
Leo kuamkia asubuhi hii na tumeweza kuachiliwa na tumetupwa kwa kichaka, ndipo tuko hapa hivi.
Aslam na Jamil walipatikana mtaani Gachie, kaunti ya Kiambu. Mwenzao Bob Njagi naye alipatikana akiwa hai huko Tigoni, kaunti ya Kiambu. Yaliyotokea ndani ya mwezi huo mmoja ni dhihirisho tosha ya kauli isemayo kwamba mambo ni mengi, muda ndo mchache, na labda ndo sababu iliyomkosesha Masengeli muda wa kufika mahakamani, kwani ni hawa Kitengela watatu waliopelekea naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 wakati akiwa kaimu inspekta jenerali. Kinachosubiriwa sasa ni kauli kutoka kwa LSK wakati vijana hao watatu wakifanyiwa uchunguzi wa matibabu. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.